Wa kanda ya Magharibi, hawa wanamuita kishindo cha wakoma. Karibu sana mheshimiwa, karibu sana. Makofi na vigelegele tumpokee.
Makamanda Peoples. Peoples. Ndugu zangu wana Ikungi, leo niko hapa. Nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Dickson Matata. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya Magharibi inayojumuisha mkoa wa Kigoma, Katavi na Tabora. Ndugu zangu, lakini pia kwa nafasi yangu mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa siku mbili tumekuwa Tarime na Sirari kwa ajili ya kumpokea na kumpongeza makamu mwenyekiti taifa John Heche, na leo tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza mheshimiwa mwenyekiti wakili kaka yangu aliyenifundisha kazi ya uwakili ndugu Antipas Lissu. Peoples. Kwanza niwape salamu za kanda ya Magharibi kwamba sisi tunaunga mkono no reforms no election, na ndio maana tumekuja hapa ili wasizani alichokuwa anakiongea mwenyekiti ni cha kwake, bali ni cha wote ikiwemo kanda ya Magharibi. Peoples. Ndugu zangu, kwa sababu nimepewa muda kidogo, naomba niongee nanyi kidogo. Tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77 chama kinachoitwa CCM kiliundwa. Na wakati kinaundwa walisema malengo yake makuu, licha ya kwamba yako 19, lakini ukiyaoanisha unapata malengo makuu mawili makubwa. Na lengo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha wanaleta mapinduzi ya kiuchumi kwa wakulima ambao katika nchi hii ni zaidi ya 80% ya Watanzania, na kuleta mapinduzi kwa wafanyakazi ambao katika nchi hii ni kama 20% ya Watanzania wote. Hayo ndio ilikuwa malengo ya kuanzisha Chama cha Mapinduzi mwaka 77, ambao leo wametimiza miaka 48 tangu kuanzishwa kwa chama hicho. Kwa hiyo, kwa kuwa malengo ya CCM kuanzishwa kwake ilikuwa ni kuhakikisha wanawajali na kuwaletea uchumi bora wakulima na wafanyakazi, tungetegemea kwa miaka 48 hii Watanzania ambao ni wakulima na wafanyakazi wawe na maisha bora. Leo ukimwangalia kila mtu analia, sio mkulima, sio mfanyakazi. Na leo tuna miaka 63 tangu tumepata uhuru. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba CCM imeshindwa kufanya malengo yake ambayo ilisababisha kuanzishwa kwake. Na kama imeshindwa, hakuna haja ya kuendelea nayo. Ni sawa na chumvi ambayo imekosa ladha, huwezi kuifanya namna yoyote ikarudi kwenye ladha, bali inafaa kutupwa mbali. Peoples. Ndugu zangu, nitoe mfano mdogo ili kuonyesha kwamba CCM imeshindwa kazi. Tuna rasilimali nyingi katika nchi hii, lakini naomba leo nitoe mfano mdogo tu wa kitu kimoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nikiwa kwenye kesi ya George Sanga Njombe, ambao walikuwa wamekaa ndani kwa zaidi ya miaka 4, nikiwashughulikia na hatimaye tukashinda, nilijifunza kitu kupitia kuna migodi miwili ya chuma na makaa ya mawe, ambao mmoja wa chuma uko Liganga Ludewa, na Mchuchuma makaa ya mawe yako yote Ludewa. Yaani maana yake ni nini? Mungu wakati anaumba hii dunia aliipendelea Tanzania, akaipa vitu vingi, rasilimali nyingi, lakini pia akaipa rasilimali ya chuma, ambayo ili hiyo rasilimali ya chuma uweze kuichimba unahitaji makaa ya mawe. Yaani akaweka mlima huu hapo hapo Ludewa, akaweka chuma, na mlima huu akaweka makaa ya mawe ambayo yatasaidia kuweza kuchimba chuma. Leo chuma ambacho kiko pale ni tani milioni 127 ambayo tunaweza kuzichimba kwa miaka 70. Kwa kila mwaka tukawa tunachimba tani milioni 1. Na kama tungeweza kuchimba chuma hicho, tungefanikiwa kuweza kuuza vyuma na tungefanikiwa kutumia chuma chetu bila kuagiza nje, kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, kujenga SGR na kila aina ya mradi wa ujenzi ambao ingeweza kutuingizia fedha nyingi.
Leo kila mwaka ukiangalia kwenye bajeti tunatumia zaidi ya bilioni 1 za Kimarekani kununua chuma nje, ambayo ni zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania. Wakati tunanunua chuma nje Uturuki na kwingineko kwa bilioni 2 za Kitanzania, kwa trilioni 2 za Kitanzania, bajeti ya Wizara ya Afya ni shilingi bilioni ni trilioni 1.3 na Wizara ya Elimu ni trilioni 1.9. Yaani kwa lugha nyepesi tunatumia fedha nyingi kununua chuma kuliko bajeti ya elimu na kuliko bajeti ya Wizara ya Afya ambayo ni wizara muhimu kwa maisha yetu. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha CCM wameshindwa kufanya kile ambacho walianzisha kukifanya. Na ndio maana tunasema kwa sababu wameshindwa na kwa sababu maisha yanakuwa magumu kila siku, Watanzania hamna ajira. Tangu ukiangalia kwenye ajira tangu mwaka 2014 katika Tanzania ajira iliyokuwa inapatikana kirahisi ilikuwa ni ualimu, na kila mtu aliyekuwa anasoma ualimu alikuwa na uhakika wa ajira. Na ndio maana wazazi wetu walikuwa wanatung'ang'aniza tusisome sheria au kitu kingine, tukasome ualimu kwa sababu kuna uhakika wa ajira. Lakini tangu mwaka 2014 wameacha kuajiri walimu kama ambavyo ilikuwa kawaida kwamba ukisoma ualimu unaruhusiwa kwenda moja kwa moja. Majuzi wametangaza ajira 14,600 na kitu, wakaomba walimu 200,000, lakini mfikiria wanaomba watu 200,000. Leo inaonyesha kwamba kuna hali mbaya ya ajira katika nchi yetu. Wakati fedha ambazo tunanunua chuma zingeweza kutumika kuajiri wafanyakazi wengi wa kutosha. Kwa mwaka Tanzania inaingiza vijana kwenye ajira si chini ya milioni 1, lakini serikali ya CCM inaajiri wasiopungua 50,000 tu. Na ukisikiliza hata hotuba ya Simbachawene ambaye ni waziri majuzi, wakati akitangaza hizo ajira alisema kwa mwaka huu wameshatoa kibali cha kuajiri watu 50,000. Sasa ndugu zangu, kama tunaajiri kwa mwaka wanapatikana vijana wanaohitaji ajira milioni 1 na tunaajiri 50,000, hawa 950,000 wanaenda wapi? Ndio maana tunaishia kubeti peoples. Sasa ndugu zangu, kwa kuwa CCM wameshindwa kazi, tumefikia kipindi ambacho CCM wanajua kwamba Watanzania mna chuki nao, na wanajua hamwezi kuwapa kura, na wanajua hawawezi kushinda. Ndio maana wanatumia polisi na vyombo vya dola kuiba uchaguzi. Tumeona 2019, tumeona 2020 na tumeona 2024. Isingekuwa vyombo vya dola, CCM haiwezi kushinda. Sasa ndugu zangu, tumefika sehemu ambayo nikiwa Tarime nilisema tumefika wakati ambao tunatakiwa kuchukua maamuzi magumu, kwa sababu tulipo maisha ni magumu na tunakokwenda ni maisha magumu. Lazima tuchukue maamuzi magumu kama ambavyo kwenye Biblia wale wakoma wanne waliamua kuchukua maamuzi magumu, wakasema tuna njaa hapa, tukikaa hapa tutakufa, ni aheri twende tukapigane na Washami, huenda tukafa au tukarudi salama. Na wakaenda wakawaokoa Waisraeli kwenye njaa. Lazima tuchukue maamuzi magumu, na maamuzi yenyewe ni no reforms, no election, kwamba kama hakuna marekebisho ya sheria za uchaguzi hatuingii kwenye uchaguzi. Na hii haimaanishi Chadema tunajitoa. Hii inamaanisha kama hawatarekebisha sheria na wao hawafanyi uchaguzi. Peoples, kunja ngumi tuagane, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples, asanteni sana.